Asante Mungu wetu na Baba wetu, ni kwa sababu ya uzima, zaidi ya mambo yote ni kwa sababu ya uhai na ni kwa sababu ya amani. Baba wetu uliye juu mbinguni, umetukuzwa kwenye kiti chako cha enzi, umepewa heshima na utukufu, wa maiti. Neno lako linaponenwa juu ya maisha ya mwanadamu, naye mwanadamu maisha yake hubadilika kwa uwepo wako na mamlaka yako. Neno lako linaponenwa juu, Bwana wa mbinguni, ya maisha ya mwanadamu, hiyo neno kwa sababu iko hai inabadilisha mwanadamu, inabadilisha viungo zake, inabadilisha mawazo zake, inabadilisha nia yake, na pia inabadilisha kila kitu yote yako naye, katika jina la Yesu Kristo. Hii neno tunapoisoma, ili Mungu wa mianga mikubwa iweze kufikia kila mtu aliyomo mbali, aliyomo karibu, katika dunia nzima, ikianziwa na taifa ya Kenya kwenda kwa dunia nzima. Iguze mama, iguze kijana, iguze mzee, iguze msichana, iguze aliye kwa kibanda, iguze aliye kwa gari, iguze anayetembea, na iguze kila mtu yoyote mahali atakapokuwa, katika jina la Yesu Kristo. Na ibadilishe maisha yake, ibadilishe jamii yake, ibadilishe generation yake kwa uwezo wako, kwa mamlaka yako, katika jina la Yesu Kristo. Neno hili tunapoisoma Bwana, wacha utende miujiza, wacha wewe ujiinue, wacha wewe ufanye mambo si ya kawaida, sababu uko hai na hakuna kama wewe. Tunapoisoma, karibu Yesu, ili utembee nasi, ili utulinde, ili utuwezeshe, ili utulinde na ili utuwezeshe katika jina la Yesu. Asante wa maiti, kwa sababu uko hai, sifa nzima na utukufu zikurudie kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Neno la siku ya leo itakuwa kitabu ambacho ni cha Isaia, Isaia 10 verse number 27. Isaia 10 verse number 27. Katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka begani mwenyu, nira yao itaharibiwa kutoka shingoni mwenyu. Nira itafunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nitarudia. Isaia 10 verse number 27. Isaia 10:27. Katika siku hiyo mzigo wao utainuliwa kutoka begani mwenyu, nira itaharibiwa, nira itafunjwa kutoka begani mwenyu, nira itafunjwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nataka niseme nifuse neno hii katika muda mtu yote ambao anayesikiza. Neno hili ambao nataka niifuse ni neno ambao inaongelea kuhusu nira. Nira ni kitu kile ambapo kinashika mwanadamu, na inaposhika mwanadamu inakuwa kama ni kitu ambapo kinazuia mtu kuruka glory hadi glory. Na hiyo nira inapokushika inakuwa ni kama ile kitu kinawekwa mbuzi wala ng'ombe. Wakati inapotaka kuingia katika shamba inakuwa ni barrier ya kuzuia wewe uweze kuenda hapo pengine. Ni nini niseme about nira? Ni kumaanisha kwamba kuna mtu ambapo aweza enda ikawa anataka kutoka utukufu hii hadi utukufu ule mwingine, lakini kwa sababu kuna nira ambapo imemfunga, ambayo imemfunga ndani ya mawazo yake, ambayo imemfunga ndani ya akili zake, imemfunga ambao amekosa kibali, amekosa breakthrough, inazuia yeye akose kuflow ili aweze kuvuka aende katika ile ng'ambo ingine. Kama huyu mtu ni daktari, ama huyu mtu ni mwalimu, ama huyu mtu ni lecturer, ile neno ambapo ya nira imetoka labda kwa mama yake ama kwa baba yake ama kwa nyanya yake. Sasa hii nira inakuwa ikisema yeye hawezi vuka mahali pale. Maana yake nira ni kizuizi kile ambapo kinazuia wewe kuvuka uweze kwenda pale unataka kwenda, ama uweze kwenda mbali mahali ambapo wewe ungetaka kuweza kukaa. Kama wewe unataka kuvuka katika nira ili ambapo imekufunga, ungetaka labda kufanya harusi, ama ungetaka labda kufanya kitu kinaitwa harusi takatifu, naye ile nira inasema kwenyu wewe si mtu ambapo ni wa harusi takatifu, bali wewe ni mtu ambapo ni wa kurukia dirisha. Sasa ile nira inakataza wewe Katika kwa harusi ile takatifu inakupeleka kwa harusi takatifu. Nira ni nini? Nira ni kitu ambapo kinazuia wewe kwenda mahali unataka kwenda, kiko against ni kile ambapo wewe unataka kufanya kinakuwa against ni. Kama wewe ni mtu ambapo ungetaka kufunguliwa kifungo ambapo ni ya nira, maandiko imesema itafunguliwa hiyo nira sababu ya kutiwa mafuta. Nayo mafuta haya si ya anointing oil, bali mafuta haya yenyewe ni Bwana Yesu aliye hai. Unakapokubali Bwana Yesu aingie ndani ya mawazo yako, usikize sauti yake, uweze kuifuata na unyenyekee ndani yake, yale mafuta ikiwa Bwana Yesu inaweza kubadilisha maisha yako, inaweza kubadilisha hali yako, inaweza kubadilisha mwenendo wako, inaweza kata ile nia, sababu hii nira haiwezi katwa na mama, haiwezi katwa na baba, haiwezi katwa na mtu yoyote, bali nira inaweza katwa na jina kuu la Bwana Yesu aliye hai. Hiyo ndio inaweza kata nira na kubadilisha mawazo yako na kuweza kukatwa ile nira na maisha yako kubadilika. Labda wewe uko katika mahali pale, umekuwa ukitaka promotion, umekuwa ukitaka kibali, umekuwa ukitaka breakthrough, umekuwa ukitaka promotion ya kazi. Ni wakati wako wa kusikiza hiyo message na pia kuifuata na kufuata hiyo message uweze kusaidika. Ni kusikiza sauti ya Mungu anaponena, akikwambia kata nira, kwambia enda ufunge siku moja, kwambia enda ufunge siku tatu, kwambia enda mlimani. Fuata hiyo sauti ya Mungu ili aweze kukata hiyo nira ya maisha yako na hiyo kizuizi, ili uweze kwenda glory to glory. Pia ukata nira uweze kwenda glory to glory, na ukisikia message itakubariki. Wacha tuombe. Baba Mwenyezi, ni asante kwa sababu ya neno lako ambapo tumeisoma na tukaionea. Bwana wa mbinguni, neno lako limesema kwamba kuko na uwepo wa ukata mtu nira kupitia mafuta na uwezo wako na mamlaka yako. Mafuta hayo inapokata nira inabadilisha mawazo ya mama aliyetasa, anaitwa mama mwenye utoto. Inakata nira bapo ya mama tasa, anaitwa mama mwenye watoto. Inakata nira ya mtu ambapo hana kazi, anapata kazi. Inakata nira ya mtu asiyeolewa, anafanya harusi iliye kamili, iliye takatifu kwa uwezo wako. Mafuta yako Bwana Yesu, mafuta yako Bwana Yesu inapomiminika ndani ya kijana, ndani ya mzee, ndani ya msichana, ndani ya mtu yoyote, maisha yanabadilika. Inapomiminika ndani ya mtu yoyote, nira inaanza kukatika katika, inaanza kufunjika funjika, inaanza kutokatika katika kwa uwezo wa hiyo mafuta. Hiyo mafuta iko na moto, hiyo mafuta iko na power, hiyo chini mafuta iko na mamlaka, hiyo mafuta iko na power, hiyo mafuta ya Bwana Yesu mwenye anapoipokea anabadilika maisha yake, anabadilika kizazi chake, anabadilika generation to generation, anabadilika generation permanent wa mighty. Ndio maana tunainua hiyo jina la Bwana Yesu iliyo na mafuta ya uhai, mafuta ya uzima, mafuta ya afya, mafuta mtu anapoipata anapokea uponyaji. Futa inapopatikana, kansa inapotaza inapotea. Futa inapopatikana, korona inaondoka. Futa inapopatikana, HIV inatoweka, HIV inakauka, kansa inakauka, magonjwa magumu magumu, magonjwa za sukari, magonjwa za Bwana wa mbinguni ambapo ni za moyo, zote zinaondoka. Magonjwa za presha, Emmanuel unaondoa, Nabii unaondoa, Mighty Father unaondoa, Jehova unaondoa, Nabii unaondoa, Jehova unaondoa nira ya mafuta, mafuta Bwana Yesu aliye na ushindi, Bwana Yesu aliye na uzima, anabomoa kila kitu. Futa yake inapotiririka ndani ya maisha ya mtu, haya maisha yake yanabadilika sababu ya mafuta moja, ambapo ni ya Kristo Yesu ako hai, ambapo ni ya Simba wa Yuda. Hiyo mafuta ndio tumenena kwamba inabadilisha yote anayenisikiza, yote anayenisikiza akiwa mahali hapa, akiwa mbali.
Akiwa karibu, akiwa pembe nne za nchi, akiwa dunia nzima. Yesu, mafuta hayo ibadilishe yeye, ibadilishe yeye, na ibadilishe hali ya maisha yake. You are mighty. Asante ni kwa sababu umeinuliwa Bwana, umepewa heshima, you are mighty, umetukuzwa Jehova, na itakupea heshima na utukufu. Inuliwa katika hiyo neno, upewe heshima na utukufu milele na milele, kwa sababu uko hai na hakuna kama wewe. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, naomba na kuamini. Amen and amen. Shalom.